Refresh.
And stepping on today tupo na Kusah. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa sana kuhusiana na wewe au vilizungumzwa ni kuhusu mahusiano yako wewe na Ruby. Kuna vitu vingi katikati ambavyo vilitokea, mara mmeachana, mmerudiana, mara umepotea, yani kulikuwa kuna mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanaendelea. Labda utueleze tu kwa ufupi, sasa hivi mahusiano yenu yapo vipi?
Kwanza kabisa siwezi kuzungumzia uhusiano wangu kwa sababu uhusiano wangu ulikuwa kati yangu mimi na Ruby. Na kingine pia namheshimu sana Ruby kama mzazi mwenzangu, amenizalia mtoto. Lakini kingine pia hizi interviews zinarekodiwa mzee wangu, zinakuwa zinaishi pia, watu wanakuwa baadaye wataona. Sasa nikianza kumzungumzia Ruby sijui yale atanichukulia vipi kesho na kesho kutwa, ila maisha yapo na yanaendelea kuwepo pia, Mwenyezi Mungu yupo. Kwa hiyo ukweli hauwezi kujificha milele. Kama kuna kitu kilikuwepo basi kitakuja kuonekana, lakini mimi kama mwanaume sina haja ya kuongea vitu vingi sana.
Alright, kuna post moja on Instagram Ruby alitiririka sana mambo mengi sana yanayoendelea kwenye mahusiano yenu kuhusiana na swala la wewe kumuhisi kwamba anatoka kimapenzi na Jux pamoja na Diamond. Kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea hapa. Labda you tell us what really went down.
Kwanza kabisa namkubali sana Diamond Platnumz, namkubali sana Juma Jux na nawapenda sana, najifunza vitu vingi kutoka kwao. Sina cha kuongea kikubwa. Mimi kama mwanaume siwezi nikagombana na mtu wangu kwa sababu ya wivu wa Diamond na Jux sijui nani, haiwezekani. Alafu hata kabla ya ugomvi kuna nyimbo ya Wambela ya Jux na Ruby, ni nyimbo ambayo nimeandika mimi. Sasa sijui ni nyimbo ambayo verse ya pili ya Ruby nimeandika mimi, I mean. Sasa sijui naweza vipi kwenda kufanya kazi na mtu ambaye namuhisi vitu kama hivyo. Na Diamond pia si mara ya kwanza wala mara pili kukutana naye, na kukutana naye tunasalimiana hivyo. Sijui kama hivyo vitu vipo, mimi hata sijui vimetokea wapi, lakini tumwachie Mwenyezi Mungu, acha maisha yaweze kuendelea.
But on top of that, alidai pia unampiga. Swala ambalo Watanzania wengi sana walikumind kwa sababu Waswahili wanasema mwanamke hapigwi. Ila hatujasikia sasa kwa upande wako ni kitu gani ambacho kiliendelea. Kwa nini unampiga Ruby?
Siwezi kumpiga mtu ambaye umezaa naye ni from nowhere tu. Kweli mwanamke anayepigwa alikuwa ananiposti kila siku na kupenda nafanya nini, maisha alikuwa yanaendelea nyuma. Kwa hiyo mimi ninachokiona tu kwamba yule ni binadamu, ana hasira, ana vitu vingine pia, ana huka zake. Kwa hiyo labda kuna kitu kilitokea kikamkasirisha, labda alifanya kwa hasira. Mimi sina haja ya kujibizana naye, lakini namheshimu na nampenda pia. Kuna vitu vingine ni vya ndani sana, ukiviongea huwezi kuwa mwanaume, unajua. Na kuna vitu unaweza ukaviongea basi ukafanya mwenzio akachukiwa hata na watu wote. Alafu uzuri ni kwamba nilikuwa naona sana mwenzangu alipokuwa anaandika, nilikuwa naona inaniumiza kiasi gani. Sasa sitamani mimi nifanye kitu afu nimuumize na yeye, kwa sababu nishaona ashaanza kufanya kazi zake. Sina haja ya kukumbusha hivyo vitu sana, lakini ni kwamba tu tumegombana, hatuko pamoja, ni kwa sababu sisi tulikuwa ni wapenzi na wapenzi wana siri zao. Huwezi kila kitu kukiweka nje kwa watu, haiwezi kuwa sawa.
Alright, so baada ya yote haya ambayo yanaendelea, labda umeshawahi kumtafuta Ruby muweze kuwasiliana ili mrudiane, kwa sababu tayari mna mtoto, ni mzazi mwenzako, labda kuna mawasiliano yoyote ambayo yanaendelea kati yenu?
Mimi tu niseme kwamba sina kikubwa cha kusema sana kwenye mitandao au kwenye media, kwa sababu hata nilivyokuwa na Ruby wakati tuko sawa, tulikuwa sawa sisi wenyewe. Hata tulipokuwa tunapatana, tuna starehe, tuna nini, tulikuwa sisi wenyewe. Kwa hiyo kipindi cha matatizo cha nikifanya kiwe cha kwangu, au kama kuna shida yoyote acha nifanye ya kwangu, kama kutatokea kuna kuelewana, hiyo ni juu yetu sisi. Hayo ni mambo ya kawaida sana, sababu sisi wa kwanza kugombana kwenye maisha. Yule mzazi mwenzangu, tuna mtoto, tuna nini, kuna ile moment na miss hali na vitu kama hivyo. Kwa sababu mimi ni binadamu, nikianza kuongopa ongopa itakuwa uongo. Na tulipendana kweli mwanzo pia, kwa hiyo kuna vitu vinatokea na vipo pia, lakini mimi namuombea sana Mwenyezi Mungu na namuombea mwanzo mwema pia, kwa sababu huwezi jua labda nilikuwa kikwazo cha mafanikio yake pia. Kwa hiyo tunamuombea heri, hamna majuto.
Ni kitu gani ambacho unatamani kumwambia Ruby?
Ruby nawapenda sana na mtoto, waendelee na maisha mazuri tu, mimi nawaombea kila siku. Asiongeze tu maadui, apunguze maadui, haya ni maisha. Haya ni maisha ya. Kwa hiyo aishi vizuri na watu, maisha mengine yaendelee. Hamna ubaya wala alaumiwi mtu hapa. Tumejifunza fresh.
Refresh.